Kuna mganga mmoja uliwahi kwenda ukiwa sio mtu mzima sasa hivi, ukiwa bado mtu umri fulani, sio, umeelewa?
Eh. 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 Eh.
Wakati bado ukiwa mna maisha na mume wako, au katika hali ngumu hivi sasa hivi, sio, umeelewa eh?
Ndio. Ndio. Eh. Eh.
Sasa kitu ambacho nachotaka nikwambie sasa hivi,
Sawa.
kuna mganga mmoja ndiye aliyefanikiwa kukuibia nyota za watoto wako.
Eh. Ah. Sawa kabisa mwanangu. Nilikuwepo mimi na mume wangu, nilikuwa naishi maisha mazuri na mume wangu.
Aya, tulia sasa, mimi usimalizie, mimi nishamaliza.
Nikafika wakati. Ah. Ah.
Yule mganga ndiye anayekutesa leo na watoto wako.
Ah.
Ila kinachomfanya sasa mume wako leo hii asijali familia, unaona yupo tu, ni kwa sababu wakati ndipo mume wako alipokuwa na maisha, mume wako alikuwa na mwanamke mwingine.
Eh. Eh. Eh.
Can I prophesy?
Yaani hivyo hivyo. Alikuwa na mwanaume mwingine na mwanamke mwingine kweli?
Sasa yule mwanamke baada ya mume wako kufunguka ufahamu, anarudi kwako sasa, akasema sasa namrudia mke wake, akasema asifanikiwe na asifanye chochote.
Eh. Eh. Ah? Eh.
Maana unamuona mume wako mpaka leo hana chochote anachokifanya.
Kweli? Kweli, nakubali hivyo. Mwanangu, ulijuaje wewe? Ulijuaje mwanangu? Ulijuaje mwanangu? Asante Mungu.
Hapa panaitwa kwa nabii matajiri. Kwa nabii matajiri haujielezi, bali unaelezea.
Eh. Asante Mungu.
Sasa leo.